Nani? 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 Sema haraka, nataka utamke. Nani? Sema jina yako haraka. Eh? Hapa. Eh? Unaishi hapa? Ndio makao yako? Eh? Eh? Hapa. Hapa juu. Eh? Jina yako nani? Jina yako nani? Eh? Wewe ni mkuu wa anga. Eh? Wewe ni mkuu wa anga. Eh? Mkuu wa anga. Anga ya wapi? Anga ya wapi? Eh? Tamka kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Tamka haraka kwa jina la Yesu. Tamka haraka. I command you to speak. In the name of Jesus. Anga ya wapi?
Siku moja sio.
Anga ya wapi? Anga ya wapi? Eh? Anga ya wapi? Naachilia moto na kuamurisha moto wa damu ya Yesu.
Moto wa Yesu.
Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Moto wa damu ya Yesu. Kwa anga yako, kwa makao yako, kwa kiti chako. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Anza kuchomeka. Chomeka tena. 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 Wewe ni mkuu wa anga wapi? Wewe ni mkuu wa anga ya wapi? Ya Rwanda ama ya Kenya? Eh? Ya wapi? Eh? Ya Rwanda? Eh? Ya wapi? Western? Eh? Bunyore? Eh? Hapa tu. Hapa. Wewe ndio unatawala. Oh, unafanya nini hapo? Niambie kazi yako hapa. Eh? Kazi yako hapa ni gani? Eh? Kazi yako hapa ni gani? Nikunyweshe damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nikunyweshe damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Eh? I command you now to drink the blood of Jesus.
Damu ya Yesu.
Lazima utii sauti ya Kristo Yesu.
Yes.
Na kunywesha damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Kunywesha damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Nafungua kinywa chako.
Fungua.
Nafungua kinywa chako.
Fungua.
Kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Nafungua kinywa chako. Na kunywesha hiyo damu.
Damu ya Yesu.
Kunywesha damu.
Damu ya Yesu.
Kunywesha damu.
Damu ya Yesu.
Kunywesha hiyo damu.
Damu ya Yesu.
Kunywesha hiyo damu.
Damu ya Yesu.
Na kunywesha hiyo damu.
Damu ya Yesu.
Na kuamurisha uongee sasa.
Damu ya Yesu.
Ongea haraka. Ongea sasa. Unafanya nini kwa anga hapa juu? Unafanya kazi gani hapa? Eh? Unafanya kazi gani? Eh? Na nitakuua. Nitakuua. Eh? Nitakuua.
Yes.
Siwezi kuua. Siwezi kuua. Oh, na mbona nimekushika? Eh? Ile nimekushika hiyo ndio nitakuua.
Yes.
Na wenzako wote.
Yes.
Sasa kama hutaki kuongea, acha nikumalize.
Yes.
Acha nikumalize.
Yes.
Wewe na wenzako nimewafunga na pingu za moto.
Jina la Yesu. Funga.
Wewe na wafanyikazi wako na maajenti wako nimewakamata na pingu za moto.
Yes. Yes. Kamata.
Hatuwezi. Acha nikumwagilie damu ya Yesu. Kama siwezi kumaliza.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Ile damu iliyomwagika msalabani pale Kalvari.
Yes.
Yesu akasema imekwisha.
Damu ya Yesu.
Yesu akasema imekwisha.
Damu ya Yesu.
Na umwagilie hiyo damu kwa kambi yako.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Na mwaga damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Mito ya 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 damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ninawanywesha sasa.
Kunywa.
Ninawanywesha sasa.
Kunywa.
Ninawanywesha sasa.
Kunywa.
Damu yenye moto.
Damu ya Yesu.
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 Madhabahu yenu nimeyavunja.
Damu ya Yesu. Vunja.
Madhabahu yenu nimeyavunja.
Yes. Vunja.
Pete zenu ninawavua.
Yes. Vua.
Ninawavua.
Vua.
Pete zenu, maagano yenu, cheo zenu ninawateremsha.
Yes. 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 Teremsha.
Ninawateremsha.
Teremsha.
Vyeo vyenu nawasha moto.
Yes. Moto.
Moto juu yenu.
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 Moto.
Chomeka.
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 Moto kwa anga.
Moto.
Kwa anga yenu.
Moto.
Kwa anga.
Moto.
Washa moto.
Moto.
Washa moto.
Moto.
Washa moto.
Moto.
Washa moto. Washa moto. Washa moto.
Moto.
Washa moto.
Moto.
Yes. Eh? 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 Naendelea kukaa. Eh? Eh? Oh, bado hujakubali. Mlijiandaa?
Mlikuja na nini? Eh? Ulijua? Mlijua nitawasumbua? Mlijua nitawatoa?
Tulijua.
Mkajipanga. Mlijipanga aje? Eh? Eh. Oh, mko wengi. Nikitoa mmoja mwingine anaingia. Eh?
Bado.
Oh, bado wengi. Bado wengi. Bado mko wengi. Mmezunguka. Mlikuja wangapi? Wengi. Milioni ngapi? Eh? Milioni ngapi? Eh? Oh. Hamkutaka mtolewe?
Bado.
Oh. Nataka mtawale. Hii ni area yenu.
Lazima tufunge.
Eh. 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 Ehe. Hii ni area yenu. Na ile makanisa iko hapa haiwasumbui? Eh? Hakuna? Hakuna makanisa. Kwani hizi ni nini zenye ziko? Eh? Si makanisa?
Tutafunga.
Eh. Oh. Sawa sawa, nataka imani kanisa. Hii si kazi rahisi. Nataka imani. I want faith. Usikae tu hapa na mshaenda nyumbani uko mimi hapa. Unaweza ukabeba hii ukaenda nayo. Hii unaweza ukabeba. Sasa nataka mahali huko uombe na mimi. Uamini na mimi. Lakini ukikaa tu pastor hakemee, naweza toka hapa na ikaingia kwako. Nimeshuhudia hiyo mara mingi. So ni vizuri uamini na mimi. Wakati nakemea hata wewe uamini, tukemee na wewe. Lakini ukikaa tu sasa, hiyo ni kazi ya pastor. Wewe unafikiria mimi nafurahia kufanya hizi? Nafaa niwe nahubiri, sio nafanya hivi. Lakini angalia, kama wewe uliingia hapa asubuhi, uangalie tu ni ibada inaenda. Hiyo ni ibada yetu. Hiyo ni yetu kweli. Sasa ujiulize ni nini? What is that? Wewe unaona huyu anaweza kuwa alipanga akasema hii maneno anasema, hata najua anasema nini huyu hajui. Na mnasikia wanasema ni wengi wamejaa hapa. Ni vile macho yako iwezi kuwaona. Lakini wamejaa huku, wamejaa. Nisikia mtu akisema hapa baada ya kumwombea akatoka anasikia vibaya. Si nani, kuna mtu aliongea hapa, sijui alikuwa nani. Akatoka anasikia vibaya tu. Akaenda nyumbani tena si mgonjwa, amepona. Sasa alikuwa anasikia vibaya nini? What is that? Maisha ni roho. Ukichukua maisha kimuzaa muzaa hivi itakuwa hivi. Na unatawaliwa na hizi. Hata wale wanatawaliwa na hizi hajui anatawaliwa. Si anaona tu anaishi. Si anaona tu ako sawa. Lakini ndani yako kuna watu wengine. Nilikuwa naongea hapa kwa kesha. Nikasema kuna mwanaume alikuwa kwa devil worship kwa miaka 7. Nilikuwa nasikia ushuhuda yake. Akawa anasema kuna wakati alikuwa anabadilika anakuwa nyuki. Anakuwa nyuki na anaenda anakaa hapo tu. Sasa mnafanya vitu yenu na pengine unaonaga mmekaa na nyuki inazunguka zunguka hapo kwa nyumba. Wewe unaona ni nyuki. Unaona ni nyuki. Wakati mwingine akasema anakuwa hivi vitu mmezoea kuona lizard. Ziko kwa nyumba karibu ya kila nyumba ya kila mtu. Ziko. Zingine mnajua ni watu. Ndio anasema nakuwa lizard. Kama nataka kuingia kwa nyumba ya pastor fulani nakuwa lizard, naenda naingia, naenda mpaka hata huko. Wanafanya mambo yao, mimi niko hapo naangalia. Mpaka nangoja ile saa nitafanya kazi yangu tena natoka. Nikitoka hivyo naifika kwa uwanja na kuwa kunguru. Magogo anakuwa kunguru. Wakati mwingine unaona kunguru zimejaa hapo nje, si kunguru zingine. Na anapaa anaenda naingia kwa msitu, mahali kwa nyasi, mahali hakuna watu. Anarudi mtu na anatoka sasa anatembea. Kuna vitu zingine mnaona si zile mnaona, ni tofauti. Maisha ni spirit. Sasa tunaweza kuwa hapa vile tuko hivi, lakini kuna watu wengine wako hapa wale waonekani na macho. Na ndio hawa. Kuna watu hapa. Kuna watu wamejaa hapa. Ni vile waonekani na macho. Sasa wakati unaita nguvu za Mungu, ndio.
Ndio zinashuka. Kuna wengine zile nyumba mnaishi ndani, mnaishi na watu ndani. Ndio maana wakati utalala usiku unapigwa, wengine wananyongwa, wengine wanalia, wengine wanafanya vituko usiku. Inaonyesha kuna watu kwa hiyo nyumba, lakini ukiamuka huwezi kuwaona. Lakini wakati umelala unajua ni spirit ndio iko alert. Umelala, spirit hailalangi. Spirit huwa hailali. Sasa wakati umelala unaanza kuona vitu kama hizo. Inaonyesha kuna watu unaishi na wao kwa nyumba. Na nyumba zetu za wengine wenu zimejaa watu. Zingine hawa wametumwa wako hapo tu unaishi. Ugonjwa ingine yenye mnagonjeka si ugonjwa, ni mapepo ambayo iko responsible. So huyu hata akatae ama akubali, kwa sababu kuna jina ambalo limeshinda majina yote, lazima, lazima zitaenda. Kwa sababu shetani hawezi kukaa mahali kuna Mungu. Sasa unaona wakati anakuja anasema amekuja kushika maombi. Shetani anataka kuzima maombi. Na akifanikiwa kuzima maombi atakaa. Sasa hiyo ndio shida tu. Hata hapa tukiacha kuomba watawachana na sisi. Kwa sababu sasa wanakuja kufanya. Tukiacha kuomba tu tutakuwa na peace pastor. Tunakaa tu. Ichacha kuembeko chiyembo. Basi mamukamba kunye kwa bundu Bible imu. Alomeko lingana. Makuchili. Hi. Ningana zindu chidelie. Kama dini zingine. Kukunye kwa bundu. Mkamba ibora naye mkamba khabekhe siasa sia no sinjilekho. Hivyo. Makwembe bilayo kunyoro lwembo namba 120 kwembe bilayo bili. Nomukamba bolekha mangana. Ana shida na nyinyi kabisa. Kwa sababu kwa nini? Amu affect ufalme. You are not affecting the kingdom. Bwana asifiwe. Hata we mtu akianza kuchokoza watoto wako ndio utaanza kuwa na shida na huyo mtu. Eh? Si ni kweli? Kila mtoto akikuja anakuambia fulani amenichokoza, fulani amenipiga, fulani alinikata, fulani alinichuna. Utaanza kuwa na shida na huyo mtu, na hata kama mjui utaanza kutafuta kumjua, ujue huyu ni nani anasumbua watoto wangu. Lakini kama mtu hana shida na watu wako, utakuwa na shida gani na yeye? So that is what is happening. Hawa ni watoto wa shetani. Sasa lazima atafute aone ni nani huyo na hapo ni wapi. This is what is happening here. So nataka uamini na mimi. Unaweza toka hapa na hizi. Na hata kuna wengine wenu nikiwaangalia mimi sioni watu. Hata saa hii tu. Ama nianze kuita mtu mmoja mmoja. Kuna wengine wenu mimi sioni watu, lakini kuna vitu zingine naona. Lakini sasa nikianza hiyo hata tutahubiri. Lakini hii ndio sasa imeshika anga hii. Tukiwa Friday hapa tulikuwa tunapigana na mkuu, alikuwa wapi? Alikuwa wa Rwanda, mwenye ametawala Rwanda. Na wakasema sasa kila region iko na mkubwa, alafu kuna wadogo wake, wame subdivide. Unaona tu vile serikali inafanya kazi. Kuna DO, kuna DC, alafu kuna chief, alafu kuna sub chief, alafu kuna liguru. Unaona hivyo? Sasa DO ni sehemu kubwa. Alafu kwa ile sehemu kubwa naye amegawa kwa machifu. Chifu ako na kasehemu yake. Sasa chifu naye amegawa kwa masabu chifu. Wako chini yake. Sababu chifu naye ako na maguru amegawa. Liguru naye ako na nyumba 10. Unaona vile zinaenda hivyo. Sasa yule wa Rwanda naye ako na masabu chifu wake ndio hao. Sasa umesikia Magondo hii sasa ndio huyu. Hii area sasa ndio huyu. Ukisonga sehemu nyingine utapata kuna mwingine wa huko. Naye ako na wale wafanyikazi. Sasa vile unaona tu serikali ikioperate, ya shetani pia inafanya the same. Inafanya the same. Unaona? Sasa ukitaka kuinuka kwa area fulani, lazima utapigana na wakuu wa area hiyo, uwashinde ndio upenye. Lakini huwezi penya kama hujashindana na wao, kwa sababu ukienda pale lazima utakaa chini yao. Wao ndio kusema. Unless uwajoin ufanye kazi na wao. Ukifanya kwa timu ile yao hawana shida na wewe. Lakini ukikuja hapo unataka kuwapinga, basi watapigana na wewe. Hii ndio kitu inafanyika. So nataka uamini na mimi tukemee hii. Ndio twende nyumbani. Tuwezi enda na hii.
Hatuwezi enda na hii kwa sababu hakuna siku moja Yesu alishindwa, hakuna hata moja, na hataanza kushindwa leo. Yesu hataanza kushindwa leo. Nimesema hataanzia hapa kushindwa. Ati anaanza leo historia yake, ameanza leo kushindwa? Never, in the name of Jesus. Hawezi kushindwa. So hata waende wapi, tutawafuata na lazima watatii sauti ya Mungu na wataondoka. Lazima waachilie hii anga. Anga ya Rwanda tunaichukua in the name of Jesus. Na sio sisi tunachukua, ni Yesu anaichukua. We must deliver the land of Rwanda. Hata kama hakuna kanisa ingine itafanya hiyo, sisi tutasimama kwa pengo kuhakikisha Rwanda tunaipeana kwa Yesu. Roho ya uenda wazimu, roho ya umalaya, roho ya umasikini, hizi roho zote za watoto kuvuta bangi na wanakataa shule, hizo roho zote lazima tuziweke chini na tutangaze Rwanda inatawaliwa na Yesu. Rwanda inachukuliwa na Mungu. Hakuna roho za watu kunyongwa usiku. In the name of Jesus. Nataka usimame kwa miguu yako kama wewe si mgonjwa. Kama wewe si mgonjwa, then believe with me. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, I come against you. Nimepenya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo na mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Nimeingia katika anga la maeneo haya. Nimesafiri, nimeingia kwa anga ya Luanda, anga ya Itumbu, anga ya Magondo, anga ya Western, anga ya Kenya. Nimesafiri kwa hiyo anga na ninateka nyara kila wakuu wa anga, wale ambao wametumwa kutawala ibada hii, majeshi yote ya kishetani ambayo yametumwa kutawala ibada hii, mahali popote mlipo, nimewateka nyara, nimewateka nyara, nimewateka nyara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nimewakamata na ninaachilia moto wa damu ya Yesu, mishale yenye moto, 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 mishale yenye moto. Nimewakamata wote, nimewakamata wote, majeshi ya mapepo, majeshi ya mapepo, majeshi ya angani, nimewakamata wote waliotumwa katika nyumba hii, waliotumwa kwenye maeneo haya, mahali mlipo, na nguvu zenu na makao yenu na mamlaka yenu na kinga zenu na kinga zenu, nimewakamata. Achilia mishale juu yenu sasa, mishale ya moto, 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 mishale ya moto. Ninabomoa misingi yenu, ninabomoa kinga yenu, kuta zile mmejificha ndani, ninazibomoa, ninaziangusha, na ninawafikia, ninawafikia kwa moto wa Yesu, ninawafikia kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu, kwa moto wa Yesu. Mishale ya moto, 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 mishale ya moto. Nawanywesha damu ya Yesu Kristo, nawanywesha damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Kusanya mizigo, chukueni mizigo, chukueni mizigo, chukueni mizigo, chukueni mizigo, kwa mizigo, kwa mizigo. Nimewashika wote kwa fungu moja, hamuna uwezo mahali hapa. Naalika Yesu Kristo, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda agurume kwa anga hii. Simba wa Yuda, Yesu Kristo anaguruma mahali hapa. Yesu Kristo anatawala, Yesu Kristo anatawala anga ya Luanda, anga ya Luanda, anga ya Itumbu, anga ya Luanda. Nimekamata, nawaangusha, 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 nawaangusha. Viti vyenu naweka moto, viti vyenu nawasha moto, viti vyenu nimewasha moto katika jina. Nini nimebakisha hapa? Niambie kazi yenu. Niambie kazi yenu. Niambie haraka. I command you to speak now in the name of Jesus.
Eh? Wenzako wako wapi? Wenzako wako wapi?